Yusufu. Huyu Yusufu alikuwa na ndugu zake wengi, na huyu Yusufu aliweza kupata kibali kwa baba yake. Sema amen. Lakini Biblia inasema baba yake alimpenda sana Yusufu, na ndio maana unaona kila ndoto alizokuwa akiota akiwaambia watu hawazikubali, akiwaambia ndugu zake wanaonekana kwamba. Na ndio maana kama unakumbuka, wakati huyu Yusufu ametengana na ndugu zake kidogo, baadaye akaamua kuwatafuta mahali walipokuwa, akakuta hawapo, lakini akakutana na mungwana mmoja akamwambia, amekwenda huko, hebu kawaangalie huko. Wakati Biblia inasema wakati Yusufu yuko mbali kidogo, wakaanza kusema huyo bwana wa manini wa mandoto anakuja. Ndio akapanga mipango yake hapo ili wapate kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndugu baada ya kwa Yusufu swala la kuuawa limegoma, ikabidi wamuuze kwa Waishmaeli. Haleluya. Na Biblia inasema, nasema kwa kifupi, na Biblia inasema baada ya kuwa ameamua kumuuza kwa Waishmaeli, Waishmaeli wakamnunua, na Waishmaeli hawakuendelea kukaa na Yusufu. Biblia inaniambia walimuuza kwa akida wa Farao ambaye alikuwa anaitwa nani? Potifa. Wakamuuza kwa nani? Kwa Potifa. Naye Potifa akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, naenda kwa kifupi, sitakwenda kwa kirefu. Alipofika nyumbani, Yusufu akakabidhiwa madaraka yote ya nyumba, kasoro mke wake Potifa. Kwa historia ya Yusufu, Yusufu alikuwa ni mtu mzuri sana, kwa sura, mwenye uso mzuri sana. Haleluya. Wale wanatheolojia wanakuambia kwamba kwa nini huyo mama alifanya mambo hayo? Huwa kunatokea sikukuu ya kusherekea kwa ajili ya mke wa mfalme. Sasa ilikuwa inakaribia kusherekewa siku hiyo ya mfalme. Sasa huyu mama akapanga mikakati kwamba asifikie katika tarehe hiyo, kwa sababu alikuwa na sura nzuri kuliko hata mke wa Potifa. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama akaamua kumfanyia vitimbwi Potifa. Biblia inasema alisafiri akaenda akatoka pale nyumbani, akamwacha Yusufu, akamkabidhi kama alivyokuwa amemwagiza madaraka yote, ila kasoro mke wake, usiguse hapo. Lakini huyu mama kila ilipoenda siku kwa siku anatafuta mbinu za kumwangamiza Yusufu. Haleluya! Huwa kuna kipindi fulani nafundishaga somo la kuikimbia dhambi. Huyu Yusufu akaitwa na huyo mama katika chumba chake, akimlazimisha afanye uzinzi naye. Amen. Lakini huyu Yusufu kwa sababu ndani yake palikuwa na hofu ya Mungu, na katika kukabidhiwa na bosi wake akumkabidhi mke wake, akakataa. Haleluya. Alipokataa, huyu mama akajitahidi ambake, kwa lugha mnayoitumia sasa. Yusufu akavua lile kanzu akamwachia mikononi mwake, akakimbia akatoka nje. Biblia inasema wakati Yusufu ametoka nje na huyu mama akaona lengo lake alijakubalika afanye hivyo, akaona apige kelele kwamba hebu angalia huyu mtumwa aliyemleta hapa mume wangu, angalia aliyonifanyia, na mimi nimebaki na nguo yake na yeye amekimbia, alitaka kulifanya moja mbili tatu. Kwa kifupi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu alichokifanya, aliheshimu maagizo ya bosi wake, akaheshimu jinsi alivyokabidhiwa. Lakini huyu mama hakutaka afanye hivyo. Haleluya. Baadaye mume wake akaja Potifa. Alipofika akamnenea maneno hayo Yusufu, akamnenea maneno ya Yusufu mume wake ya uongo, na mume wake akaamua kumchukua Yusufu ampeleke wapi? Gerezani. Haleluya. Akakae na wafungwa wa mfalme huko gerezani. Napenda nisikie kwa makini.
Alipokwenda kule gerezani, wakati anaelekea kule, nisomee mstari wa 21 uone jibu letu liko wapi. Ule mstari wa 21.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Lakini Bwana akawa pamoja wapi? Huko gerezani. Ehe. Maana mfungwa akishafungwa anakuwa chini ya mamlaka ya mkuu wa gereza, akamwacha huo. Lakini Biblia inasema Yusufu pamoja na kupata kibali ndani ya magereza mle, alikuwa ni mkuu wa wafungwa waliokuwa mle wa mfalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Wewe umepata kibali kwa nani? Umepata kibali kwa nani? Mimi ningetegemea mngejibu kwa Mungu. Haleluya. Hata ndugu angekataa, jamaa wangekutenga, marafiki wangekutenga, Mungu akikupa kibali, hakuna atakayesimama kinyume na Mungu wako aliyekupa kibali. Wengi wanatafuta kuheshimiwa na watu, wapewe vibali na watu. Biblia inaniambia apataye mke apata kibali mbele za nani? Mume apataye mke anapata kibali mbele. Hata Esta alipata kibali ya mfalme kule, alipata kibali. Kwa hiyo wewe ukipata kibali, mambo yote yatakwenda vizuri. Endapo watu watakuangalia kwamba unateseka, lakini ndani yako una kibali cha Mungu ambacho hakifutiki. Haleluya. Lakini unachotakiwa ili upate kibali ni kujitenga na dhambi. Mtu yoyote anayejitenga na dhambi huwa na kibali mbele za Bwana. Lakini ukiendelea kutenda dhambi, hata kibali kile ulichokuwa nacho kinaondolewa. Wangapi wanacho kibali? Kibali chako ni cha nani? Mungu wa wapi? Mbingu ziko wapi? Utasema hapo hapo ni mbinguni au ni angani? Amen. Tungekuwa tunamuona Yesu kwamba tunavyoziona hizo anga hizo hapo nyota na nini, na Mungu angekuwa anakaa pale, nafikiri wazungu wangeshatengeneza. Pamoja na kutumika, huyu mama aliendelea kufanya hila. Haleluya. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ambaye haonekani kwa macho haya ya kutazama miji, ya kutazama vitu vingine. Anaonekana katika macho ya kiroho. Na ndio maana watu walioko rohoni wanamtazama Mungu kiroho na wanamtafakari Mungu kiroho. Alafu wanaingiza kwenye maisha yao ya kawaida, wanaomba sali, wanaomba watoto, Mungu anatenda kwa sababu tayari wameshasema naye katika mambo ya kiroho. Haleluya. Huyu Yusufu akapata kibali kikubwa sana mbele za Bwana wake ambaye ni Mungu wake. Kwanza akapata kibali kwa Mungu wake, baada ya kupata kibali kwa Mungu wake akapata kibali tena kwa mkuu wa gereza. Hata wewe kama ni mfanyakazi wa idara yoyote au mahali yoyote, ukishapata kibali kwa Mungu wako, hata mkuu wako wa kazi hawezi kupigana na Mungu kwa sababu ameshakupa kibali Mungu, na yeye atakupa kibali kwamba kwa kuwa huyu mtu tayari ana kibali cha Mungu, na mimi siwezi kupigana na Mungu, nampa kibali. Usitafute kupata kibali kwa mtu wakati Mungu hajakupa kibali. Pata kibali kwa Mungu, alafu nenda kwa mtu atakupa kibali. Bwana Yesu atubariki sana. Wewe unatafuta kujipendekeza kwa watu, jipendekeze kwa Mungu wako. Huyo Mungu akupaye nguvu ya kupata utajiri, huyo Mungu aliyekupa nguvu ya kuiona siku ya leo. Ukijipendekeza kwa Mungu, utaniuliza mchungaji, nijipendekeze nje kwa Mungu? Unajipendekeza, hudhuria ibada zake, hudhuria maagizo yake, fanya Mungu aliyokuagiza, tayari utakuwa umepata kibali kwa sababu unayatenda yaliyo ya Mungu. Hivi Yusufu pamoja na yule mama kutaka kumfanyia mambo mabaya na akakimbia, Yusufu aliondoka kwa Potifa. Amen. Yusufu akaondoka kwa Potifa, aliendelea kukaa akimsubiri huyo Potifa aje. Angeondoka, lile jambo lingeonekana ni la kweli kwa sababu amekimbia. Unapopata shida usimwache Mungu. Wewe mimi namwacha Mungu, usimwache Mungu. Wala Potifa hakutafuta mashahidi. Kama una kibali kwa Mungu, hata watu Tayari kibali cha Mungu kitakufanya wewe ung'ale, kitakufanya wewe uwe juu. Kuna watu wanatafuta kupata kibali cha mume wake, anatafuta kibali kwa mume wake kuliko kutafuta kibali kwa Mungu. Nimesema ukitafuta kibali kwa Mungu, hata mume wako hataki, atakupenda tu. Halo, utakuwa mgeni wa nani? Ndio maana tunapokuwa tunawafundisha, tunapokuwa tunawaelekeza, tunakupeleka kwa Mungu ili Mungu akusaidie hayo maisha ulionayo. Kama uliamua kuokoka, kuja kwa Mungu wako na Mungu atakupa kibali. Akikupa kibali, unaenenda sawasawa na Mungu anavyohitaji uenende. Juzi tulijifunza kwamba sisi ni nini? Sisi ni hekalu la nani? Na Roho wa Mungu anakaa wapi? Kwa hiyo mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu. Nani anataka kuharibiwa na Mungu? Ni nani? Yupo anayetaka kuharibiwa na Mungu hapa? Yupo? Nauliza tena, wangapi wana kibali? Kibali, mbona huhudhurii ibada? Imeanza kushuka hapo, nikiuliza tena mikono itapungua. Wangapi wana kibali kwa Mungu? Wamebaki wachache. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kibali anasimama na Mungu wake. Alikuwa ananiambia mtu mmoja anasema, unajua kwaya fulani na kibali, yaani yenyewe ikisimama tu hata watu wanashangilia. Hiyo sio kibali, ni mvuto tu. Wangekuwa na kibali wangefanya bora. Sasa wana kibali huku wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wawasaidie sauti zao waimbe vizuri. Ukitaka sauti yako iwe nzuri, kula mayai, kula vitu vinavyotakiwa, omba maombi ya kufunga na kuomba, muabudu Bwana usiku na mchana, basi utakuwa na sauti nzuri. Leo nawashangaa wanakwaya wa siku hizi, mimi sielewi. Mtu anaimba siku tatu ya nne hayupo tena. Twende kwenye mazoezi, anadumbukia siku ngapi anatoka. Nataka nikwambie, ili uyaishi mambo ya Mungu na usipate madhara yoyote, endelea kumtumikia Mungu hata kama watu watakunena vibaya. Kwani nyinyi hamtusemi vibaya? Tumeacha kuhubiri. Hey, mimi hata ungesema mpaka jicho likakutoka nitahubiri. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tafundisha. Kusema vibaya usimwache Mungu. Tena sema hayo ni mafuta Bwana, hayo ni mafuta, nayapokea hayo mafuta. Neema ya Bwana ukipata kibali. Mimi huwa najiuliza hiki kibali jamani kinakuwaje? Hata sadaka yako iwe na kibali. Maombi yako yapate kibali. Kila kitu unachokifanya, hata michango yako ipate kibali. Mtu anafikiri kumwacha Yesu akakaa nje ndiyo faida. Huko nje kuna wevi, kuna wazinzi, kuna wauni, kuna wachawi na watu wengine. Nataka umtafute Mungu ukiwa na faida, usitafute Mungu ukiwa na hasara. Katika dhiki, katika shida, katika tabu, mtafute Mungu. Nauliza tena, wangapi wana kibali? Wameongezeka tena. Nitauliza kibali chako ni nini? Yusufu alipata kibali kwa sababu alikimbia dhambi. Alikwenda sawa na Mungu alivyomwagiza. Wewe kibali chako ni kwa mwili unayetumikia, ni kwa afisa, ni kwa bosi wako. Tafuta kibali kwa Mungu wako, wala hakuna mtu atakayekudhuru. Simama na Mungu wako. Uwe mwanamke, simama na Mungu wako. Uwe mwanaume, simama na Mungu wako. Uwe binti, simama na Mungu wako. Usiharakishe harakishe kwenda kuolewa. Tulia, Bwana ataleta mume mwema, utaolewa. Haleluya. Kama hujaolewa, Mungu hajatoa kibali. Tulia. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alifanyaga haraka ya kwenda kuolewa. Usiwe na haraka ya kuolewa au kuoa, ila msikilize Mungu. Ila umri ukienda, hata kama sio haraka, inabidi ufanye haraka uoe. Sawa wapendwa? Na Hujaoa. Mtoto utakayezaa atakuita nani wewe? Baba. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akajichomeka. Wako watu wanajichomeka, akajichomeka. Bwana akakutana na jamaa wale imevimba huko kila kitu. Anatafuta kibali aolewe wakati Mungu hana kibali naye. Akaenda akaolewa bwana. Alipoolewa bi bwana akamzalisha mtoto. Nilipomzalisha kama ndugu yangu, biashara imeisha hapa. Nilikupenda ukiwa binti, sasa umeshazaa. Mimi siwezi haya mikojo ya watoto na mavi kila wakati yananuka hapa, mimi hamna. Nenda kwenu. Yule binti akasema sitoki hapa, kama ulikuja na nini hapa? Kakainuka kama mwanamke kingine alikokakuta. Usitake kuniharibia mji wewe. Mji gani si mume wako? Alikutafuta au kutafuta mwenyewe. Akabaki anajuta. Haleluya. Na kusisitiza mtu uliyeokoka, simama na Mungu upate kibali kutoka kwa Mungu, ili ndiye kaolewe huko. Wala usishangae shangae. Hawa ndugu wa Yusufu walimchukia. Usione ajabu ndugu zako wa kuzaliwa nao tumbo moja wakakuchukia. Wewe simama tu, simama na Mungu wako atakutetea. Hao waliomchukia Yusufu walikuwa ni wakunyonya tumbo la baba yake, mama yake, wote walikuwa ni wazaliwa wa baba yao. Lakini kwa sababu Mungu alimpa kibali, yale aliyoyafanya wakaona wanamchukia tu. Hujawahi kuona unapanda daraja watu wanachukia, au umeongezeka kitu fulani watu wanachukia. Watu wanapenda ukae hivyo hivyo, ili Mungu akupe kibali tu. Sisi pale penye doa liondoke, aweke kitu cheupe. Akiweka kitu cheupe, utaziacha hata zile dhambi za asili ambazo unazitenda. Wewe hujawahi kuona umeamka umechukia tu. Hakuna mtu aliyekusemesha. Wewe peke yako huko ukajikorofisha na mambo yako. Hakusalimia. Shikamoo baba. Habari za nyumbani. Wewe mwenyewe tu hujasema na mtu, hajakugusa mtu, mwenyewe umejikorofisha na mauchafu yako ya ndani. Maana usipoizuia, usione watu wote unao. Kuna wengine wanakutakia mabaya. Yule asiyekutakia mabaya ni yule ni sawasawa na Rubeni na Yuda. Rubeni akasema, ndugu zangu, tusimuue huyu Yusufu. Na Yuda na yeye akasapoti. Matokeo yake ikabidi wampeleke kwenye shimo. Maana ya kumpeleka kwenye shimo sio kumuua, lakini wengine wakuwaisha panga, tumvue nguo, tukimvua nguo tumue, halafu tuchinje mnyama, ile damu tuipakae kwenye kanzu zake. Wakituuliza tunasema amerauliwa na mnyama mkali, amekuja kamuiba, ametuachia nguo hizi. Unaona mawazo hayo ya ajabu ajabu hayo ya kishetani, na wewe unaweza kupanga kumwasi Yesu. Halo mabinti, unatembea huko, unatembea sai. Nishakwambia wewe kama unaitwa na mruzi, wewe sio mbwa. Potezea. Asa mambo vipi? Mambo vipi binti? Kwa Yesu. Mambo vipi? Kwa Yesu. Sio mambo vipi? Poa. Mwambie kwa Yesu. Atakuja kwa njia ya nuru, kumbe ni giza, ili amalize mambo yake, alafu akuache ulivyo. Wala ndugu anayekushawishi tufanye 1 2 3 kwenye uchafu ukatae. Mimi nikisoma Biblia na mkubali Yusufu na ni Rubeni, Yusufu na Yuda alisimama kumtetea mdogo wao. Walisimama akasema tusimuue. Sijui unaweza ukanisomea hapo, hebu nisomee hapo. Na Bwana atusaidie. Sema amen. Hebu unisomee Mwanzo hiyo 39 hiyo, Mwanzo 39 15. Nisomee 15 kwenda hapo chini.
Biblia inasema, ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani.
Ndio.
Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia.
Hebu nisomee mstari wa 27 28.
Naishia 23. Sura ya 39 mstari ni 23.
Mstari wa 20 ule wa 26 wa 22 ule. Naona hapa.
Amen. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Amen. Mkuu wa gereza kafanya nini? Akuangalia nini? Pale anaposema akuangalia lililoko mkononi mwa Yusufu. Ni 30 na ngapi?
23.
Soma hapa hapo nilipoitaka hapo.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Ndio.
Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Alimfanikisha hayo yote kwa sababu gani? Alikuwa na kibali mbele za nani? Hebu tuangalie kwa nini Yusufu anapata kibali. Alikimbia dhambi. Alikimbia nini? Ule mstari wa 12.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akaiacha ile nguo akakimbia nje. Kwa nini akimbie? Aliona anataka kutendeshwa dhambi ambayo Mungu amemzuia, wala bwana wake aliyekuwa amemweka pale alimzuia. Ukizuiliwa jambo na Mungu usitende. Leo samahani sana, hebu njoo. Leo watu wakioana, simeoana, natembea wote. Bwana we my sweetie, my yane, my best, my moyo wangu, hakuna mwingine zaidi yako wewe, ni wewe tu. Kwani wewe tu amekukuta hujaota meno wewe? Bwana Yesu asifiwe. Takupenda mpaka kufa. Huwa inatokea nini? Watu wanaachana bila kufa. Haleluya. Ni kwa sababu unaweza ukapata kibali cha muda, lakini Mungu hana kibali cha muda. Mungu akiamua kukupa kibali na ukaendelea kuyaishi mambo ya Mungu, utaendelea nayo mpaka huko. Sasa wewe unataka uabudu unavyotaka wewe. Tunasema tunakuja ibadani saa 4, wewe hata ukija saa 6 kwako sawa tu. Jamani, kwaya tunakutana saa 9, wewe saa 11 ndio unatokeza. Wakina mama saa 10 tukutane, saa 12 na wewe ndio unaingia, wakati watu wanaanua mikeka yao wanarudi nyumbani. Tafuta kibali. Danieli alipata kibali. Kama Danieli asingekuwa na kibali, wala mle alipoingizwa kwenye lile tundu la simba asingetoka. Asingetoka. Ukisoma ile Danieli nafikiri ni 1 mstari wa ngapi ule wa 19, hebu jaribu tuone hapo. Ngoja niangalie. Jaribu hapo. Danieli ile 1 si ni 9 si 19. Ukianza mstari ule wa 7 mpaka wa 9.
Biblia inasema wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishael akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Mesha nani hao? Abednego.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Kwa chakula.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa yule mkuu wa matowashi.
Mungu alimjalia Danieli kupata kibali, akaonekana kwa yule mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi alikuwa ameagiza vitu, lakini Danieli roho yake ikakataa, siwezi kujitia najisi kwa ajili ya chakula hicho. Haleluya. Siwezi nikamwangusha Mungu wangu kurudi kwenye ulevi, siwezi nikamwangusha Mungu wangu kurudi kwenye uongo, siwezi nikamwangusha Mungu wangu kwa kuabudu sanamu, siwezi nikamwangusha Mungu wangu. Naomba unipe ruhusa mimi nisijitie unajisi kwa ajili ya vitu hivyo. Haleluya. Uwezo wa binadamu aliye na nguvu ya Mungu kukataa dhambi anao mkubwa sana kuliko na mtu asiye na roho wa Mungu. Mtu aliyeokoka unayefundishwa kila leo, unayo nguvu ya kuikataa dhambi kuliko mtu mwingine ambaye hasikii neno la Mungu. Lakini unakuta wewe umeokoka, mambo unayoyafanya hayafanani na jinsi ulivyo. Haleluya. Biblia inasema adui za mtu, adui wa mtu hatujui kuweza kupingana. Haleluya. Niko nafundisha watu hatufanikiwi kwa sababu ya kupingana. Bwana anataka kuleta baraka, mwingine anazuia. Ukizuia baraka za alafu usifanye haraka kupata utajiri, Biblia inakataa. Nenda kwa mfumo wa kimungu. Ukiona Ilunde kafanikiwa, yeye amefanikiwa, Mungu amempa kibali kwa njia nyingine, sio atakazokupa wewe kibali ukafanikiwe kama yule alivyofanikiwa. Unaona wamenunua meli, wamenunua mabasi hayo. Inawezekana wamefanikiwa kwa njia ambazo Mungu hataki kukupa wewe. Unaweza kumwangalia tajiri kwa macho, ana maduka mengi, lakini ndani yake sio Mungu unayefikiri wewe, kuna kitu kingine. Halo, nafuatilia watu walio wengi. Ukikuta watu wengi wenye pesa watoe pesa kwa Mungu, hizo pesa si halali kwa Mungu, si halali. Fuatilia. Hawa wana maagizo, anaweza akatoa pesa kwa kuwasaidia wakoma, akasaidia kwenye msiba, lakini kama kuna jambo la muhimu katikati ya Mungu wake hawezi kufanya mpaka asubiri na wengine wafanye. Haleluya! Lakini mtu mwenye kibali cha Bwana wakigusa tu tayari anasema hapa Bwana yuko pamoja na mimi, nitamaliza hiyo kesi. Anaimaliza hiyo kesi. Watu wa Mungu, tuamke usingizini. Neema Bwana aliyotupa ni kubwa kuliko neema ya wengine, ila tunaipoteza neema kwa kutokufuata maagizo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Pesa ya Mungu huenda kama Mungu ana mikono yako, inama chini, rudi juu ili uondoe uchovu. Wengine migongo ilishakatika. Amen. Mwingine ukimwambia aende push up mara 20 umemwaga. Kile ukimwambia aende mara moja anakubali, anaenda. Haya, funika macho yako, ufunike hasa. Sio tunaomba wengine, wewe unatutazama, wanaomba hao hao. Funika macho yako. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, asante kwa neema ya asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada yako. Sisi ni watoto wako, tumekuja mbele zako. Tulisha kubariki Bwana katika matoleo yetu, na sasa wewe umetubariki katika neno lako, na tunaelekea Bwana kwenye meza ya Bwana. Ee Mungu, wabarikie watu hawa walio wadhaifu ambao hawawezi, na wengine watakaposhiriki meza ya Bwana, Bwana ukawafungulie milango ya kuponywa magonjwa yao, dhiki zao, taabu yao na mateso yao. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakataa roho mbaya za kufungwa na minyororo, za kufungwa na Makufuri ya shetani inyamaze kimya juu ya maisha yetu. Ee Bwana Yesu, uko wapi Baba Mungu wetu? Bwana utupendaye kwa kimo, unayetujali sisi watoto wako, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, kwa utukufu na neema yako, katika jina la Yesu. Baba, uanze pamoja na sisi katika ibada ya meza ya Bwana na umalize pamoja na sisi. Utukufu ni wako na baraka ni zako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hebu nipe kikapu hapa. Weka kikapu hapa. Amen. Naomba tutoe sadaka ya hiari, mtaona hata mtaifanyia nini. Amen. Chomoa yako ulionayo, toa sadaka ya hiari hapo. Wala tutaki kukuhubiria wewe, kama utaki unakaa, unataka mpe Mungu wako, unamuelewa Mungu kupitia sehemu gani. Ubarikiwe sana na Mungu wako. Amen. Amen. Na pia tutamwombea yule aliyetusaidia kanisa kuchanga, waliotusaidia kuchangia mabati mawili kwa ajili ya yule mchungaji ambaye kanisa lake lilikuwa limepata na upepo.